Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Mr. Pimbi. Hii ni baada ya maneno ambayo yametoka kwa Kayumba Sosi kuhusiana na swala zima la yeye kudhulumiwa shilingi milioni 7. Ambapo milioni 7 hiyo kwa mujibu wa maneno yake anasema alidhulumiwa kutokana na yeye kutaka kufanya kazi na Rayvanny, akamtafuta director Mzava, akaongea naye. Director akasema weka milioni 7 mezani, akaenda kuilipa Kayumba. Tena kwa mujibu wa maneno yake anasema alienda kuilipa hiyo pesa ofisini, ofisi za Next Level, kwa kumaanisha Rayvanny alikuwa anafahamu kuhusiana na hiyo issue, na baadaye mambo yakatokea yakawa mengi, mzungushano ukawa mkubwa, ngoma ikawa haijafanyika, ila audio ilifanyika, video ndo kukawa kuna mkanganyiko, alafu mwisho wa siku video mpaka hii leo haijafanyika. Kayumba akaamua kutuonyesha mtandaoni kwa sasa hivi alikuwa na Arabi ambayo inatakiwa arudishiwe pesa zake, ambayo hiyo Arabi inaweza ikawa inawahusu watu wawili, Director Mzava pamoja na Rayvanny, kutokana na hili swala la yeye kudhulumiwa milioni 7. Tuko na moja kati ya watu wa karibu kabisa na Rayvanny, huyu ni Mr. Pimbi, na wengi tunamfahamu kwa sababu yeye naweza nikasema ni mtu wa karibu anayefahamu vitu vingi vinavyotokea. Mimi niliona isiwe kesi, tumtafute, pengine kwenye hili pia ana lolote la kuzungumza, au vipi? Mimi naitwa Lane. Usisahau tu kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia I am Lane, pitia pale, ondosha comment yako. Mambo vipi Mr. Pimbi?
Good good, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Tambo.
Ya kitambo kidogo, lakini tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Harakati za maisha zinasemaje?
Kitu kikubwa ni uzima, kama hivi tumekutana kitambo, lakini wote wazima wa afya, hilo jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa. Ila huu mwaka ni wa wapenda nao. Mr. Pimbi hata kumposti wifi yetu mtandaoni.
Basi upitie.
Ah bwana.
Inawezekana upitie ukurasa wangu wa Instagram.
Basi inawezekana sijapita kama na wiki mbili hivi.
Lakini picha ya Valentine Day ambayo nilipiga na mke wangu ndio picha iliyo trend kuliko watu wote. Kuliko watu wote. Picha nilopiga mimi na mke wangu special for Valentine Day ndio picha iliyo trend kuliko picha zote za mastaa wote, lakini sio mastaa tu. Mimi picha niliyoipost katika tangu nianze kuingia katika ukurasa wa Instagram ndio picha yenye likes nyingi kuliko picha zote.
Okay.
Picha zote. Kuna almost kama picha 1000 na lakini ndio picha yenye likes nyingi.
Kwa sababu ya wifi yetu.
Yeah.
Sije kwa watu wanammendea.
Kumendewa ni kitu cha kawaida.
Okay.
Kama mwanaume huwezi kuogopa hicho kitu. Ni vitu vya kawaida. So akili inabaki kwa mwanamke.
Sawa. Tuanzie hapa kwenye harakati zetu. Kuna nini kinachoendelea baada ya jana mimi nilipokupa taarifa? Hem, tudadavulie hasa kwenye hili ambayo tumeliona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rayvanny, Kayumba pamoja na Director Mzava.
Unajua awali ya yote nimeona pia kwanza mtandaoni watu wanamshutumu sana Rayvanny, watu wanamshutumu sana Eris Mzava. Watu wanashindwa kujua hawa wasanii huwa nao wana matatizo yao. Umenelewa? Unaweza ukawa unadai haki yako ya msingi kabisa, lakini namna unavyoidai sio, yani hauidai katika njia sahihi. Labda watu hawajui kiini cha hili tukio lilikuwaje. Mimi najua kwa sababu ni familia. Huyu kijana Kayumba aliomba kufanya collab na Rayvanny. Na before kuomba collab, unajua Rayvanny amepitia kwa mkubwa na wanawe ya Motobendi alikuwepo. Kayumba naye alikuwepo. Kwa hiyo walikuwa ni washikaji, walikuwa ni wana.
Familia wanaweza kusema.
Walikuwa ni familia. So Kayumba aliomba collab kwa mwanaye wa siku nyingi kwamba bana, naomba watu wajue hawa ni wana wameaso since way back. Kwa hiyo Kayumba aliomba kolabo kwa mwanaye kwamba bana, mimi naomba kolabo. Kawaida kolabo hizi ukiomba kolabo kwa Rayvanny huwa unaomba kupitia management, sio kumuomba Rayvanny mwenyewe. Lakini Rayvanny akajali ule ukaribu na ushikaji wa measo pamoja, akaharibu taratibu ambazo wamekubaliana na management yake, akakubali ile kolabo. Baada ya kukubali ile kolabo wakafanya audio. Baada ya kufanya audio tena, Rayvanny alimpa ofa kufanya pale ofisini Next Level Music, kwamba bana utafanya hapa free, usilipie na producer nitamlipa mimi na kila kitu. Kwa akafanya audio.
Baada ya kufanya audio, kilichofuata itakiwa ni kufanya video. Sasa changamoto kidogo ikaja katika video. Kila tarehe ilipangwa, tarehe ya kwanza Rayvanny akawa ameenda zake Marekani. Ile tarehe ikabadilika tena, wakapanga ratiba nyingine. Rayvanny naye kaa kwa bahati nzuri au mbaya, wote tunajua ni international artist, akawa amepata ratiba tena ya kuondoka. Kwa mara ya pili wakawa wameshindwa kushoot ile video. Kayumba akaanza kumuingia Rayvanny kama vile mtu, yani unajua shombo zile, unaelewa, ile nidhamu ikakosekana, umeelewa? Kwa hiyo Rayvanny akaona yote haya nini. Rayvanny akampigia Eric Mzava, mimi tarehe fulani nina kazi sehemu fulani, lakini naahirisha hii kazi kwa sababu tufanye kazi ya ndugu yetu. Kwa hiyo mpigie Kayumba mwambie. Kwa Kayumba akapigiwa simu akaambiwa, bana, hii tarehe Rayvanny alikuwa yuko na safari na shughuli zake za kikazi, lakini amekubali kuua ratiba zake ili tuendelee na jambo letu. Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba Kayumba akakataa. Alipokataa akasema mimi nipewe hela zangu. Sasa kiungwana, tuzungumze ule uungwana. Kayumba amelipa milioni 7. Lakini thamani ya kufanya video kwa Eric Mzava ni kuanzia milioni 20, 30, 50 mpaka 100. Hiyo ndo bajeti, yaani utaratibu wa Eric Mzava alivyojiwekea. Lakini akachukua milioni 7 kwa sababu ya ule ushikaji wa Kayumba na Rayvanny, umeelewa? Lakini pia Eric Mzava anapenda sana kusapoti wasanii ambao wanajituma. Kwa hiyo akamwambia Kayumba kwamba mimi nikisema niweke bei ambazo zipo ofisini huwezi kulipa. Lakini wewe kwa sababu ni mwana, tafuta milioni 7 nitakusaidia. Kwa akatafuta milioni 7 akapeleka. Alipopeleka milioni 7 ikawa ndogo. Rayvanny akasema tukishuti video ya milioni 7, sijawahi kushuti mimi video ya milioni 7, sijui mwisho ilikuwa ni mwaka gani. Mimi nitaongezea at least bajeti ifike milioni 15.
Okay.
Umeelewa? Sasa Rayvanny akakubali kuongeza ile pesa. Sasa Kayumba akagoma, akataka pesa yake irudi. Wakati Kayumba anagoma, tayari kuna maandalizi yameshafanyika na yeye Kayumba anayafahamu. Na kutolea mfano, location zimeshalipiwa.
Okay.
Ukiachana na location, kuna zile props, kuna costumes, kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika katika video ambavyo ile milioni 7 aliyoilipa Kayumba imeshatumika.
Okay.
Alafu mtu anakuja kudai pesa yake. Kwa hiyo Watanzania tuelewe, yani sio tunamshambulia Eric Mzava tu from nowhere au tunamshambulia Rayvanny from nowhere. Tunapaswa kuelewa kiini. Huwezi kudai hela yako wakati hela yako ishaingia kwenye matumizi ya video yako. Sababu we all know unapotaka kushuti video unampelekea bajeti yako director. Director mkishakubaliana ile pesa anaenda kulipia locations, anaenda kutengeneza zile costume, mavazi nini. Kuna props zinahitajika, kuna vitu mbalimbali vinahitajika. Kwa hiyo Eric Mzava ile milioni 7 plus almost kama milioni 8 nyingine ya Rayvanny ambayo alichangia ikaenda kama milioni 15. Eric Mzava akaitumia kwa ajili ya maandalizi ya video. Sasa how come wewe unakuja unataka milioni 7 yako wakati ile milioni 7 imeshaingia kwenye matumizi ya video yako, na sio kwamba inaingia kwenye matumizi ya video yake akiwa hajashirikishwa. Inaingia katika matumizi ikiwa na yeye Kayumba anashirikishwa kwamba location hii hapa, natumiwa picha, nimeipenda, watu wanaenda wanalipia. Bana, mavazi ni haya hapa, nimeyapenda, Eric Mzava anaenda analipia. Kuna hiki, kuna props hii inahitajika, kuna nini, tunatengeneza kitu hiki, vitu vyote vinalipiwa. Unawezaje kuja kudai hela yako? Ukidai hela yako, yeye zile location alizolipia, zile props, costume ambazo amelipia, amenunua mavazi na vitu vingine, inakuwaje? Lakini bado Eric Mzava akawa bado ni muungwana. Alichokifanya akasema, mimi nitakulipa, hii itakuwa ni hasara yangu. Kwa Eric Mzava malipo ya awali yalikuwa ni milioni 5, ikabaki milioni 2. Katika milioni 2 iliyobakia, ndio kabla hajamaliziwa milioni 2 yake akaamua kuzusha hii kasheshe.
Akaamua kuposti mtandaoni.
Exactly. Bado mtu Amespend hela nyingi katika maandalizi ya video yako kwa hela uliyoitoa, lakini bado hajasema kwamba mimi nakata yale matumizi ambayo nimeyafanya kulipia location na vitu vingine. Ame sacrifice. Lakini bado unadai hela kwa nguvu sana, lakini bado haitoshi, unampeleka mtu katika mitandao ya kijamii. Huu sio uungwana. Na mimi nakwambia moja ya vitu ambavyo vinakandamiza sana vijana wetu ambao wanachipukia kwenye mziki wa sasa hivi ni pamoja na discipline. Hatusemi mtu asidai haki yake, lakini sometimes uungwana unahitajika kwamba huyu mtu ameshalipia baadhi ya vitu, hii hela ya kunilipa mimi yeye anaitoa wapi? Kwa nini tarehe ambayo Rayvanny amesema atakuwa available mimi nisisubirie nikaona? So changamoto ilikuwa ni hiyo.
Okay. Lakini umezungumzia hapo malipo ya kwanza alikuwa milioni 5. Nakumbuka kwenye maelezo ya karatasi ile ambayo aliituma ama barua ambayo imetoka polisi inasema malipo ya kwanza amelipa shilingi milioni 2 na laki kama 9 kama sikosei. Kama atakuwa nimekosea hapo mtanirekebisha. Na akasema atalipa kwa awamu kama tatu. Atalipa ya kwanza milioni 2 na laki na milioni 2 ya pili na laki kwa tarehe. Lakini hizi za malipo mengine hajaonyesha kwa sababu ilivyoonekana pale ni kwamba kila malipo anayofanya inatakiwa alipe huku akiwa ameonyesha maandishi. Hiyo milioni 5 ambayo unaizungumzia wewe imekuwaje yani hapo?
Ukichukua hiyo milioni 2 plus ambayo alilipa kwa mara ya kwanza Elis Mzava, mara ya pili akaja akalipa milioni 2 plus, ndio inakwenda kwenye almost milioni 5. Yeye alilipa milioni 7. Kwa hiyo ukitoa milioni 5 hapo mtu anabaki anadai milioni 2, ndio kichwa kwa kimebakia.
Okay.
So alitakiwa kuwa mvumilivu ili ammalizie, kwa sababu end of the day Elis Mzava naye kaingia hasara. Zile location na vitu vingine ambavyo vimelipiwa na sio kwamba watu walikataa kufanya naye video. Tunapaswa kuheshimu ratiba za msanii. Rayvanny ni msanii mkubwa na ratiba zake zimembana. Kwa hiyo tuvumilie mpaka pale atakapokuwa yuko free. Na sio kwamba alikuwa yuko tight all over the time. Kuna muda alisema kwamba tarehe fulani twende tukashuti. Lakini Kayumba sijui alikuwa ameshajazwa hewa, amejazwa pumzi, amejazwa maneno sielewi. Akakurupuka akasema sitaki hiyo ratiba ya kushuti, nataka pesa zangu. Sasa wewe unafikiri kosa lipo kwa nani hapa?
Lakini nataka tuzungumzie kitu hapo. Kufanya kazi na Rayvanny inabidi uzungumze na management. Na nakumbuka niliona chatting za management pale. I mean manager wa Rayvanny alikuwa akizungumza na Kayumba akimwambia akiwa anampraise kwamba tutashuti, tutashuti, tutashuti. Lakini baadaye akawa anamwambia Ray yuko busy na nini na nini, atakapopata nafasi tutafanya kazi yako, usijali ndugu yangu, sisi wewe ni familia na nini. Nataka nikuulize kitu. Kufanya kazi na Rayvanny peke yake ina kosti kiasi gani cha pesa?
Mimi sio team management yake, siwezi kutaja, lakini hata kama ningekuwa ni nafahamu siwezi kutaja kwa sababu hailikuwa haimuhusu Rayvanny, kwa sababu kitengo cha video kipo kwa Elis Mzava, sio kwa Rayvanny.
Okay.
Yeah.
Sasa unahisi kwa nini Kayumba alipozungumza swala lake akawaunganisha wote kwa pamoja na kusema kuwa amedhulumiwa na Rayvanny pamoja na Elisi Mzava?
Unajua lengo la Kayumba kuongea hiki kitu ama kuweka kwenye mitandao ya kijamii ni kutafuta trending, kwa sababu we all know Kayumba amekwisha potea katika game. Umeelewa? Hayuko, sio Kayumba yule wakati anatoa mama, sio anatoa nini chaguo, sio nini nini. Sasa hivi Kayumba kapotea. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wamemshauri vibaya kwamba bana, hii ndo gia ya kurudi. Mchokoze, hebu mpakazie, umeelewa, kitu ambacho sio kitu kizuri. Unamharibia sifa msanii mwenzio, unamchafua, sababu huku ni kumchafua. Kuna watu wanamwamini wanaanza kupoteza imani na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo alichokifanya sio kitu kizuri. So,
Sawa sawa. Neno gani kwa Kayumba unaweza kumwambia kwa sasa hivi kutokana na hiki alichokifanya?
Ajitahidi kadri awezavyo, umeelewa, apunguze chuki na wasanii wenzake, kwa sababu chuki hazijengi. Lakini haimaanishi kwamba sidai haki yake ya msingi. Pale panapobidi na panapostahili kudai haki yake ya msingi, basi atumie njia sahihi kudai haki yake ya msingi. Ye Kayumba ni msanii, anafahamu namna gani ambavyo wasanii wako busy, especially mtu kama Rayvanny. So alipaswa kuwa mvumilivu. Kama Rayvanny alifikia hatua ya kukubali arekodi audio, akaweka mashairi yake, Kama alifikia hatua ya kulipa milioni 7 na yeye Rayvanny akachukua milioni 8 akaongezea, how come Rayvanny hakuwepo kufanya hiyo video?